Mama Usiwaue Wanangu. Hii ni sehemu ya tatu ya riwaya yetu hii nzuri kabisa ya kusisimua. Amri Mtee, karibu tena katika ulingo wetu huu wa story, na tunaendelea pale ambapo tumeweza kuishia katika sehemu yetu ya pili, ambapo tuliweza kuona mwanamke Anne amefikishwa mbele ya mahakama kwa kosa la kumuua mama yake kwa kumchoma kisu. Tukio hilo linawastua watu wengi, na siku ya hukumu yake watu wanakusanyika kwa wingi mahakamani. Anne anabaki akilia tu ndani ya mahakama hiyo. Kuna watoto wake mapacha, msichana aliitwa Nancy na wa kiume aliitwa Patrick. Hakimu ambaye alikuwa akisimamia kesi hiyo aitwaye Rafael Mpoki anamwonea huruma Anne, hataki kumhukumu kifo na hivyo kumuuliza alitaka amfanyie nini. Cha ajabu, Anne anasema kwamba anachokitaka ni kufa tu, na ni kweli alimuua mama yake. Mahakama inastuka. Wakili aliyekuwa akimsaidia aitwaye Lydia naye anastuka, haamini kwamba mteja wake aliyetumia nguvu nyingi kumsimamia akihitaji kifo kwa gharama yoyote ile. Kwa uchungu mkubwa moyoni, tena huku akiwa analia kama mtoto, Anne anaanza kusimulia kilichotokea maishani mwake na sababu iliyosababisha kumuua mama yake, historia ambayo ilibadilisha kila kitu. Historia ya maisha yake inaanzia shule, huku akiwa hajui kama amepewa uchawi. Mama yake anamtahadharisha kwamba hatakiwi kufanya mapenzi na mwanaume yoyote yule, kwani akifanya hivyo mwanaume huyo atakufa. Hajui kwa nini, lakini anachokiahidi ni kutofanya mapenzi na mwanaume yoyote. Huku maisha ya shule yakiendelea, mwalimu wake mkuu Lutambi anatokea kumtamani, anapandwa na mhemko na hivyo kutaka kufanya naye mapenzi. Anne anakataa kwa kumwambia mwalimu kwamba atakufa. Mwalimu Lutambi anabisha, anajiona mwanaume wa shoka, anamvamia Anne na kuanza kumbaka. Anapomaliza, ghafla anaanguka chini na kuanza kuhangaika. Mwisho wa siku anafariki dunia. Hiyo ilikuwa ni utangulizi katika sehemu ya pili. Sasa tuendelee nayo katika sehemu yetu ya tatu. Pamoja na udhaifu wa kufanya mapenzi na wanafunzi, Mwalimu Lutambi alikuwa kipenzi kikubwa cha wanafunzi wa shule ya sekondari ya Ngaza. Hakuwa mkali kwao na alipenda sana kuendeleza taaluma. Ni katika kipindi chake cha utawala, shule ya Ngaza ilifanya vizuri zaidi kiasi cha wanafunzi 10 hadi 20 kufaulu kwenda kidato cha tano. Mwalimu Lutambi hakuwa kipenzi cha wanafunzi peke yake, bali pia walimu wenzake katika shule hiyo. Aliishi nao vizuri na alijitahidi kuwatafutia nafasi mbalimbali za masomo. Ni katika kipindi cha utawala wake walimu watano kutoka shule hiyo walipata nafasi ya kuendelea na masomo ya chuo kikuu kuchukua digrii ya kwanza ya elimu. Hivyo kifo chake cha ghafla kiliwastua watu wengi. Karibu kila mtu shuleni alilia. Hakuna aliyejizuia. Familia yake ilichanganyikiwa na mkewe ambaye ndiye alikuwa amejifungua mtoto wao wa kwanza alilia mpaka kupoteza fahamu. Mume wangu alikuwa mzima tangu asubuhi, wala hakuwa na homa. Imekuwaje afe ghafla kiasi hiki? Alilia mwanamke huyo aliyejulikana kwa jina la Rosemary. Wengi walishindwa kukieleza vizuri kifo cha Mwalimu Lutambi, na walimu walijiuliza maswali mengi bila majibu. Maafisa elimu wa mkoa na wilaya walipokuja nao walichanganyikiwa kwa sababu kulikuwa na wiki kama moja tu mbele kabla mkutano wa wakuu wa shule haujafanyika. Anne alikuwa katika wakati mgumu sana. Wakati huo tayari alikuwa bwenini akiwa amejifunika na shuka, akilia kwa sababu ya maumivu makali aliyokuwa nayo sehemu zake za siri. Mwalimu Lutambi alimjeruhi vibaya mno kiasi kwamba alishindwa hata kusimama wima. Hebu nendeni mkamuite Anne bwenini ili aje atueleze alichokishuhudia kabla ya kifo cha mwalimu. Mwalimu mkuu msaidizi aliwaamuru wanafunzi waliokuwa nje ya ofisi yake wakilia, na wanafunzi watatu wa kidato cha pili waliondoka wakikimbia kuelekea bwenini ambako walimkuta Anne akiwa kitandani kwake. Unaitwa na mkuu wa shule msaidizi. Nikafanye nini? Mimi naumwa. Hata sisi hatujui. Sawa basi nakuja. Baada ya kujibiwa, wanafunzi waliondoka tena mbio kurudi ofisini ambako waliwakuta walimu wote wamekusanyika wakimsubiri Anne. Anne aliteremka polepole kitandani kwake na kuanza kuchechemea akielekea ofisini kwa mwalimu. Macho yake yalikuwa mekundu kwa sababu ya kulia. Alielewa ni kwa nini alikuwa anaitwa. Alijua walimu walihisi. Alielewa chanzo cha kifo cha Mwalimu Lutambi. Ingawa kweli alifahamu sababu ya kifo, lakini hakuwa tayari kuitoa. Anne alikuwa tayari kufa kwa maumivu ya kubakwa aliyokuwa nayo kuliko kudiriki kufungua mdomo wake kusema maneno aliyoambiwa na mama yake, ambayo aliamini ndiyo yalikuwa chanzo cha kifo cha mwalimu. Alishindwa kuelewa angelifafanua vipi jambo hilo, wakati hata yeye mwenyewe hakuelewa siri ya maneno aliyoambiwa na mama yake.
Kabla hajaingia ofisini, alikutana na mwalimu wake wa biolojia aliyeitwa Mwalimu Cassandra. Mwalimu alionyesha kushangazwa na mwendo wa Anne. Anne, vipi, mbona unachechemea? Nilijikwaa jana na tayari nina mitoki mwilini, mapajani, hiyo ndiyo inanisumbua. Anne aliuficha ukweli. Hakuwa tayari kusema kitu chochote ambacho kingepelekea kugundulika kwa kilichotokea ofisini. Kwa taabu alipanda ngazi na kuingia ofisini ambako aliwakuta walimu wote wamekaa duara wakimsubiri. Walikuwepo pia maafisa elimu wa wilaya na mkoa, dada mkuu na kaka mkuu. Kiti cha Anne kiliwekwa katikati ya walimu wote. Baada ya salamu, walianza kumuuliza maswali wakitaka kujua kilichotokea kabla mwalimu hajaanguka chini na kufa. Anne, hebu tuambie kilichotokea. Nafikiri wewe ndiye ulikuwa ukimpikia chai, sio? Ndiyo mwalimu, Anne alijibu kwa shida na alishindwa kuendelea. Kilitokea nini mpaka mwalimu akafa? Afisa elimu alidaka swali. Baada ya kujibu swali hilo, Anne alianza kulia tena. Walimu wote walijaribu kumbembeleza bila mafanikio. Nusu saa baadaye, akiwa bado yupo ofisini, alitulia na walimu waliendelea kumdadisi ili aeleze kilichojitokeza. Hata mimi sijui, alijibu jibu la mkato. Ndiyo hujui, lakini kilitokea nini kabla? Baada tu ya kumpa chai, kabla hata hajainywa, alianguka chini, akaanza kutokwa damu puani na masikioni. Macho yakamtoka na ulimi wake pia ukaning'inia nje. Nilistuka sana, nikaanza kupiga kelele nikiomba msaada. Ndipo Mwalimu Malima alipokuja na kumkuta mkuu wa shule ameanguka chini, amekufa. Uliweka kitu kingine kwenye chai? Afisa elimu alihoji tena. Hakuna kitu zaidi ya sukari na majani. Kweli? Ndiyo mwalimu. Kila kona ya shule ya Ngaza ilifunikwa na vilio. Wanafunzi walilia na kugaragara chini wakimlilia mwalimu wao Lutambi. Kifo chake kilikuwa cha ghafla sana na kilisababisha mshtuko mkubwa mno miongoni mwao. Jina la Mwalimu Lutambi lilitajwa kila sehemu katika vilio vya wanafunzi wake. Hali hiyo ilimsikitisha sana Anne, ambaye pia alishindwa kuelewa ni nini hasa kilimpata Mwalimu Lutambi mpaka kufa kifo cha aina ile, tena baada ya kumbaka. Mwanangu Anne, usije ukafanya tendo hilo. Mtu atakayefanya naye atakufa. Maneno ya mama yake yalimjia kichwani pamoja na kuyakumbuka maneno hayo. Bado alishindwa kuelewa ni kitu gani kilichomuua Mwalimu Lutambi. Kifo chake, pamoja na kwamba alimbaka, kilimfanya amuonee huruma mwalimu kwa yaliyompata. Anne alilia akimtupia lawama mama yake. Ndugu wa marehemu Mwalimu Lutambi walishinikiza mwili wake ufanyiwe uchunguzi kabla ya kuzikwa, na pia chai iliyokuwa mezani kwake kabla ya kifo ilichukuliwa na kupelekwa kwa mkemia mkuu Dar es Salaam ili kufanyiwa uchunguzi, kwani kulikuwa na hisia pengine Anne alimnywesha Mwalimu Lutambi sumu. Aliitwa kituo cha polisi kutoa maelezo yake na ilibidi kwa siku 4 atiwe ndani ili kusaidia polisi katika upelelezi wake. Majibu ya uchunguzi wa mwili wa marehemu yalipotoka yalionyesha Mwalimu Lutambi alikufa kwa ugonjwa wa shinikizo la damu. Ni majibu hayo ndiyo yaliyomweka huru Anne kutoka mahabusu, ingawa ndugu wa marehemu hawakuridhika na majibu hayo. Mazishi ya mwalimu huyo kipenzi cha wanafunzi yalifanyika katika makaburi ya Nyegezi mjini Mwanza, na wanafunzi wa shule zote za jirani ya Ngaza walihudhuria mazishi yake na kufanya idadi ya watu waliokuwepo mazishini kuwa wengi mno. Anne alijisikia vibaya kila alipoona watu wakilia machozi makaburini. Alijua wazi ni yeye aliyesababisha machozi ya watu wote kumwagika. Alijisikia muuaji ingawa hakufahamu aliua vipi. Hata yeye hakufahamu ilivyotokea, ingawa aliamini wazi mama yake alifahamu chanzo cha kifo hicho. Mwezi mmoja tu baada ya mazishi mwalimu, majibu kutoka kwa mkemia mkuu nayo yalirudi na kuonyesha chai aliyokunywa marehemu siku ya tukio pia haikuwa na sumu yoyote kama ilivyodhaniwa. Na wanafunzi waliokuwa wameanza kumchukia Anne wakifikiri alimpa sumu mwalimu wao walipata furaha baada ya kupata majibu yao, na uhusiano wao na Anne aliyetengwa na wanafunzi wenzake ulianza kurejea. Lakini pamoja na hali hiyo, ndani ya nafsi yake Anne hapakuwa na amani hata kidogo. Aliendelea kujisikia muuaji, kwani alijua wazi kuwa kifo cha mwalimu kilimhusu. Nikienda likizo ni lazima mama anieleze ni kwa nini mwalimu alikufa na ni kwa nini aliniambia nisifanye mapenzi. Nitafanyaje mimi wakati mwili wangu unahitaji? Sitakubali, nahitaji kujua. Miongoni mwa watu ambao hawakuamini kuwa kifo cha Mwalimu Lutambi kilisababishwa na shinikizo la damu alikuwa ni kaka yake marehemu Leonard. Huyu aliamini sana uchawi na ushirikina. Baada ya mazishi alilazimika kusafiri hadi sehemu za milima huko Sumbawanga kwa mganga mmoja wa kienyeji ili kufahamu vizuri chanzo cha kifo cha mdogo wake, na jibu alilopewa na mganga wake maarufu Mzee Kipili lilimtia hasira kubwa, hasa baada ya kuonyeshwa picha ya Anne katika beseni la maji na kuambiwa ni yeye ndiye alimuua mwalimu si kwa sumu bali kwa uchawi wa kabila la Wazinza. Msichana huyo ni malkia mtarajiwa na hatakiwi kufanya mapenzi na mtu mpaka atakapoolewa, na ikitokea akifanya hivyo mwanaume atakayefanya naye atakufa. Nduguyo alimbaka msichana huyo, ndiyo maana akafa. Kweli ndiyo. Baada ya kutoka hapo, Leonard alikwenda tena kwa mganga wengine watatu na jibu liliendelea kuwa hilo hilo na kuamua kurejea nyumbani akiwa na hasira zake kifuani. Jambo la kwanza alilolifanya baada ya kufika Mwanza ni kuwataarifu ndugu zake juu ya majibu aliyoyapata, na kila mtu alisikitika sana, hasa mke wa marehemu. Na jioni siku hiyo hiyo Leonard alivamia shule ya Ngaza akiwa na panga mkononi na kufanya fujo kwa lengo la kumshambulia Anne na kumuua. Lakini walinzi wa shule walifanikiwa kumzuia kabla hajafika bwenini kwa Anne na kumuondoa pale shuleni. Wewe unataka uniue mimi, nimekukosea nini? Anne alisema huku akimsonta na kidole. Usitembee kabisa mitaani, siku yoyote nitakayo kuona nje ya ngome hii nitakumaliza. Huwezi kumuua ndugu yangu hivi hivi, mchawi mkubwa wewe, alifoka Leonard huku wanafunzi wakiwa wamejaa na kushangaa. Baada ya kufoka, Leonard aliondoka zake. Kilichosikitisha zaidi, siku iliyofuata taarifa zilikuja shuleni, wengi walisikitika, mzee yule aligongwa na treni na kufa. Baada ya siku hiyo, hisia zilianza kusambaa kuwa Anne pamoja na uzuri wake alikuwa mchawi na akawa anaogopa hata kutoka shuleni kwa vitisho vya ndugu wengine wa marehemu wa Mwalimu Lutambi. Shule ilipofungwa, gari la shule lilimchukua hadi kituo cha mabasi ambako alipanda basi la kwenda Sengerema. Nyumbani kwao alimsimulia mama yake kila kitu. Mama, hali ni mbaya sana shuleni. Kwa nini mwanangu? Watu wawili wameshakufa kwa sababu yangu. Kwa nini ulifanya mapenzi na mtu? Nilifanya, lakini si kwa ridhaa yangu. Mwalimu wangu alinibaka na pale pale alikufa. Wa pili ni ndugu yake, yeye alikuja shuleni na panga kwa lengo la kutaka kuniua. Kesho yake tulisikia kuwa aligongwa na treni akafa. Anne alieleza kila kitu juu ya yaliyompata na kutaka kujua kutoka kwa mama yake kilichokuwa kikiendelea. Siwezi kukueleza kitu hivi sasa mwanangu, utafahamu baadaye mimi nikifa, ila bado nasema hutakiwi kufanya tendo la ndoa na mtu yoyote yule mpaka baada ya mimi kufa na wewe kuolewa, na hutakiwi kumnyoshea mtu kidole. Ukifanya hivyo tu mtu huyo atakufa. Mama, nini lakini? Hebu tafadhali nieleze kinachoendelea, nataka kufahamu. Siwezi kuendelea kuishi hivi. Anne alijikuta akifoka. Hapana Anne, nikikueleza sasa hivi nitakufa mimi. Sitaki kabisa kutoa siri hii. Anne alilia machozi kwani Alitaka sana kufahamu jambo lililokuwa likiendelea mwilini mwake, na alikumbuka kumnyoshea kidole kaka yake marehemu Mwalimu Lutambi, ndiyo sababu alikufa. Jamani, mimi nitaishije katika hali hii? Baada ya likizo yake, Anne alirejea tena shuleni na kuendelea na masomo. Wanafunzi wenzake walishirikiana naye vizuri, ingawa kuna baadhi bado walimwogopa kwa madai alikuwa mchawi, ingawa hapakuwa na mtu aliyekuwa na uhakika na jambo hilo. Pamoja na hayo, bado Anne aliendelea kuwavutia na wanaume wengi walioendelea kumsumbua wakimtaka kimapenzi kila siku. Hata walimu wake hawakumwogopa. Hakuna aliyekuwa tayari kuamini kuwa Anne ndiye aliyemuua Mwalimu Lutambi. Wavulana wengi waliokuja shuleni kuwatembelea wasichana wao walipomwona Anne walistuliwa sana na uzuri wake na kujikuta wakianza kumfukuzia kwa nguvu, na wakati mwingine walipoleta zawadi kwa wapenzi wao na yeye walimletea kama njia ya kumsogeza karibu. Mmoja wa wavulana waliovutiwa sana na uzuri wa Anne alikuwa ni Dionis Edward. Huyu alikuwa ni mmoja wa vijana waliojaliwa sura nzuri sana duniani kiasi kwamba wanafunzi wenzake wa shule ya Nsumba aliyokuwa kiranja mkuu walimbandika jina la School HB, wakimaanisha yeye ndiye alikuwa mzuri kuliko wavulana wote shuleni kwao. Dionis alikuwa mpenzi wa Imakulata, msichana aliyesoma darasa moja na Anne. Mara kwa mara alikwenda shule ya sekondari ya Ngaza kumtembelea Imakulata ambaye pia alikuwa mrembo kupindukia. Ingawa si kama Anne, kama ni urefu wote walikuwa warefu, kama ni miguu mizuri wote walikuwa nayo, na kama ni mianya wote walikuwa nayo. Ima kwa kweli ninampenda sana msichana huyu. Mwanzoni Imakulata alifikiri labda alichoambiwa na Dionis kilikuwa ni utani, lakini alishangaa mwezi mmoja baadaye alipowakuta Anne na Dionis wamesimama peke yao fukweni. Siku hiyo Dionis alikuja shuleni bila kumtaarifu Imakulata na kwenda ufukweni kukutana na Anne. Imakulata alilia na kuanza kumvuta Dionis, lakini haikuwezekana kumshawishi kwani alishaelewa penzi la Anne. Dionis alikataa kuondoka. It's too late, Ima. At the moment I'm in love with Anne. Umechelewa Emma, kwa sasa hivi nina mpenzi Anne. Kweli Dionis? Ndiyo, hebu njoo basi kwanza nikueleze kitu. Dionis aliitikia mwito huo na kumfata Imakulata pembeni alipokuwa amesimama, huku Anne akitabasamu pembeni. Huyu msichana ni mchawi, utakufa Dio. I don't care. Jambo hilo nimelisikia sana, lakini najua huo ni uongo. Mnampakizia ili asifukuziwe. Dio nini? Achana naye huyo binti. Haiwezekani tena Ima. Niache nifanye kitu ambacho moyo wangu unataka.
Kwa hasira Emma alimfata Anne na kuanza kumfokea matusi makubwa akimwita mchawi aliyetumia madawa kuvuruga mapenzi ya watu. We Ima, usinitukane tafadhali. Nini, fanya unachotaka. Anne alipotaka kumsota Emma kwa kidole chake, aliyakumbuka maneno ya mama yake. Siku zote usimsonte mtu yoyote kidole, ukifanya hivyo atakufa. Baada ya siku hiyo, Anne na Immaculata walinuniana kwa sababu ya Dio, na mwili wa Anne ulizidi kusisimka na kufanya atamani kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Dio, hasa hapo alipowasikia wanafunzi wenzake wakiongelea tendo hilo bwenini. Alitamani sana kuwa na mpenzi, lakini aliogopa kuua tena kama ilivyotokea kwa Mwalimu Lutambi. Lakini baadaye alilazimika kumkubali Dio. Dio, nimekubali, lakini mimi na wewe hatutafanya tendo la ndoa, ila tutafanya mapenzi ya kiwokovu. Tutaongea, kubadilishana mawazo, lakini sio ngono. Unaogopa ukimwi sana eh? Sana, sitaki kufanya mapenzi kabla ya wakati. Mimi bora tu niwe na wewe darling. Walikumbatiana na kupigana mabusu. Walipoachana, Dions alikuwa akiumwa kichwa ghafla, lakini baadaye kilitulia. Alipomwambia Anne kuhusu maumivu hayo, alielewa sababu. Uhusiano wao ulidumu kwa muda mrefu sana na mara kwa mara Dionis alimtembelea Anne shuleni. Anne pia alifanya hivyo hivyo katika uhusiano wao. Hata siku moja hawakuwahi kufanya tendo la ndoa, ingawa mara nyingi Dionis alijaribu kumwomba Anne wafanye hivyo. Ilikuwa ni siku ya mawingu na ngurumo nyingi angani, lakini ni siku ambayo mziki mzito ulitanda kila mahali ndani ya ukumbi wa shule ya Ngaza. Ilikuwa ni siku ya furaha, wanafunzi wakifurahia wenzao kumaliza kidato cha nne. Wakati huo Anne alikuwa kidato cha tatu, akiwa na mwaka mmoja mbele kumaliza masomo yake ya sekondari. Wavulana kutoka shule za sekondari ya wavulana Nsumba pamoja na Bwiru walikuwa shuleni hapa kucheza mziki na wasichana wa shule hiyo ya wasichana tupu. Mmoja wa wanafunzi wa Nsumba waliokuwepo shuleni alikuwa ni Dionis aliyekuwa akimkumbatia Anne wakicheza bluzi pamoja. Wote wawili walilingana urefu. Katika kucheza alimng'atang'ata Anne shingo na kumsemea sikioni, jambo lililomfanya Anne ashindwe kuvumilia na kumfanya aanze kumtamani Dionis. Labda leo itakuwa siku tofauti, acha tu nijaribu, lakini nampenda sana Dionis, nisingependa kumuoa. Anne alijipa moyo. Anne, kwa nini leo tusifanye? Kumbuka tumevumiliana sana. Kufanya nini Dio? Kwani we hujui? Ingawa alitamani kufanya hivyo, Anne alijifanya kugoma. Kitu pekee kilichomtisha kulikuwa ni kumbukumbu za kifo cha Mwalimu Lutambi, lakini baadaye alikubali.
Ilikuwa ni saa 6 kamili ya usiku. Disco lilikuwa limepamba moto. Dio na Anne walipotoka nje ya ukumbi na kwenda gizani bustanini ambako waliendelea kutomasana miili yao. Ilikuwa ni siku ya kwanza kwa Anne kusikia raha kama vile akiguswa na mwanaume aliyempenda. Lakini kichwa kinaniuma sana, Dio alisema. Muda mfupi baadaye Anne alizidiwa mahaba na kujikuta akilala ardhini na Dios kumfuata bila kuchelewa, na wote wawili walijikuta akili zao zikipepea angani. Akili za Anne zilirejea alipostukia matone ya damu yakimlowanisha begani. Alipomwangalia vizuri Dionis, aliuona ulimi wake ukiwa nje na macho yake yalikuwa yamemtoka. Picha ya marehemu Mwalimu Lutambi ilimjia akilini, akajua Dio kafa. Aliusukuma mwili wa Dio pembeni na kuanza kuutingisha akimuita jina lake, lakini alikuwa ametulia. Anne aliita mara nyingi, lakini Dio hakutikisika na damu nyingi zikitoka puani na mdomoni. Dios amekufa, alisema Anne huku akilia, mwili wake wote ulitetemeka kwa hofu. Sijui nitawaeleza nini wanafunzi wenzake. Ni lazima nitafute njia ya kuficha ukweli huu kabla haujajulikana, aliwaza Anne kisha kuangalia huku na kule. Baada ya mawazo hayo, alitoka mbio hadi bwenini na kulivua shati lake lililokuwa na damu na kuvaa tisheti nyingine iliyokuwa na madoa ya damu alichoma moto, na bila kuchelewa alianza kutembea kuelekea tena bustanini alikomwacha Dionis. Alipofikiria kuhusu kuchimba shimo ili aifukie maiti, alishindwa kwa sababu hakuwa na jembe na wala kikoleo. Alipoangaza pembeni, aliona shimo la maji ya choo na kukimbia hadi lilipokuwa na kulifungua. Hili linafaa, alisema mwenyewe moyoni mwake, na kurudi hadi maiti ya Dio ilipokuwa na kuanza kuivuta hadi pembeni mwa shimo lile. Lengo lake lilikuwa ni kuidumbukiza, lakini aligundua isingewezekana bila kufungwa na kitu kizito. Alikimbia hadi jikoni ambako alichukua kamba mbili ndefu, akaja kuifunga na kuidumbukiza shimoni. Alipomaliza kazi hiyo, alifunika vizuri na kuondoka taratibu kuelekea ukumbini ambako aliendelea kucheza muziki huku akilia machozi. Hapo ndio mwisho katika sehemu yetu ya tatu. Usikose katika sehemu ya 4. Amdi Mtee. Niseme tu bye bye.